Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na dada yangu kama unavyomwona hapa. Huyu ni mdau mkubwa sana wa mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania, ambaye anawasaidia sana vijana na mabondia chipukizi katika kufikia malengo yao kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa. Ana mchango mkubwa sana. Hakuna sehemu ya ngumi ambayo unaweza kwenda kwenye ukumbi wa ngumi ukamkosa huyu dadangu. Umeona maana? Muda wote yuko na vijana, yupo na vijana kwenye majimu, yuko na vijana kwenye sehemu zote katika kuhakikisha anawasimamia vijana na anawasaidia kadri ya uwezo wake. Umeona maana? Ili kuweza kufikia malengo. Ushaona maana? Ni watu ambao kusema kweli wanafanya kazi kubwa sana. Bana sister, mambo vipi?
Safi.
Nakuaje?
Poa.
Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Abdalla Mbaruku.
E bana, kazi kazi. Katika jimu hii wewe ni kama nani na wajibu wako nini?
Mama mlezi wa watoto wote na majukumu mbalimbali kama vifaa, kuna maradhi ya watoto, kwa mimi nasimama kama mama.
Sana. Vipi katika kazi yako tangu anze kuwasaidia vijana na kuwalea vijana kuweza kufikia malengo yao? Ni kazi nzuri sana unafanya. Mungu akusimamie. Je, una changamoto gani ambayo unaona hii ni changamoto ambayo ni kama mojawapo ya kikwazo ambacho kinakukwaza sana?
Kwa kweli kama mechi ya tarehe 20 iliyochezwa Morogoro imeniuma sana, kwa sababu bondia alianza kuongea na mimi kama mama. Bwana, mimi nina matatizo moja mbili tatu, nahitaji hii mechi nikacheze. Wakati akiongea na mimi yuko nje ya mazoezi, nilichomwambia nilimwambia nenda kwa kocha kamueleze, atakapoafiki basi tutajua tufanyeje. Bondia alikuja moja kwa moja kwa kocha akamueleza. Kocha alimwambia mtafute bondia ambao ulipewa ucheze naye Morogoro, tumjue kwamba yuko vipi, ili tujue tunatengeneza mfumo gani wa kwenda kumpiga. Hatimaye baada ya kuambiwa mtafute, yeye akapata watu akamshika akili kwamba kama ni hivyo basi wewe twende ukatreni Saranga juu huko kwa Max. Sijui unanielewa vizuri. Ile kitu iliniuma sana. Yaani kiuhalisia ni hivi kwamba alichokifanya Max, huwezi kumpokea mtoto wa mtu alafu ukanyamaza. Lazima useme mtoto nimempokea jamani, je, ana tatizo gani au kakosea nini? Ushanielewa vizuri? Lakini Max alinyamaza akatii kwamba yule mtoto amerudi kwa babake. Hakurudi kwa babake.
Unapozungumza swala la mimi ni kocha wake au sekandi yake, yeye bondia mwenyewe yupo, anaweza akakwambia kwamba mimi ni nani wake, kwa sababu ukimzungumzia Paulo Magesa sio wewe tu, watu wote, makocha karibu wote na washabiki wake wote wananijua mimi ndo nilimgundua huyu kipaji chake akiwa mdogo na mpaka amefikia hapa, na tangu awe kwangu hajawahi kupigwa hata mechi moja, na nazidi kumzilishia kwamba mimi ni kocha bora, na wenyewe mmeona kwamba anaendeleza yale ambayo nilimfundisha kwamba hawezi kupigwa akiwa na mimi. Na sisi tunafanya mazoezi, hatutumii ndumba kama wengine ambao wanaamini sana ushiriki kuliko kufanyisha bondia mazoezi. Nadhani watu wameona kitu gani amekifanya Paulo Magesa.
Nisikilize vizuri mwandishi. Hakurudi kwa babake yule mtoto. Max mara mwisho namuona alikuja gym, alimwambia kocha Dikumbwaya Foundation, sihitaji tena mchezo wa ngumi, mimi nikiwepo. Kocha alimsia akamwambia, wewe unachotakiwa kufanya kazi, fanya kazi, usiache kazi yako ambayo umezoea sababu ya vitu changamoto ndogo ndogo zinazokutokea. Mimi nikiwepo. Na hata alimleta bondia mmoja pale gym akasema huyu acha treni hapa, mimi tena mchezo sitaki. Kiukweli kilinikwaza sana kwa sababu yeye mtu alikuja kwa kocha Dikumbwaya akamwomba ushauri, Dikumbwaya akamkubalia. Ilichotakiwa mimi hata kama anavyotangaza kwamba ni mtoto wake alikuwa siku za nyuma, lakini kocha hajamkuta Magesa kwamba kwenye jimu ya mtu akamtoa, hapana, no. Alimkuta vipi wewe, mbona ulikuwa unafanya mazoezi sasa hivi sina pa kwenda, njoo. Si unanielewa hapo? Umenielewa vizuri? Hilo swali linaniumiza sana. Yaani at least kama ingekuwa Max hata kama anioni, mimi nilichokuwa namuomba watu wanakaa wanaongea. Ushaelewa? Mimi nalala na njaa kwa sababu ya watoto. Sasa kwa nini watu wanakosea? Alafu wewe kama kocha uliopewa ushauri na Dikumbwaya urudi kwenye mechi, sawa, uendeleze gym. Unashindwa kuja kuita wenzao, unakaa unajipromo promo tu kwenye mitandao, haifai, si binadamu. Kama kuna mapungufu, hakuna anakosa mapungufu duniani, lakini tunaonekana wazi. Sio tunakashifiana kashifiana, hapana, no, haiwezi, sio vizuri ukashifu mtu. Yangu ni hayo.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na dada yangu kama unavyoona akitoa malalamiko yake na masikitiko yake kutokana na kitendo alichokifanya kocha Max Mawe dhidi ya kocha mwenzie Dikumbwaya katika kumchukua bondia wa hapa gym bila idhini ya kocha Wa hapa na uongozi wa management ya hapa kinyume kabisa. Kusema kweli, mambo kama haya si fair kabisa. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Shoka, Dikubwaya for Nation, Dragon Kaizu, UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.